Yes, mambo vipi guys, naamini uko poa na una afya njema. Naamini kabisa unajifunza kile kitu ambacho unatamani kuendelea kujifunza kupitia hapa kwenye chaneli yetu ya Director Wezo. Kama ndo mara ya kwanza unaiona hii video, basi ifanya kusubscribe, kucomment na kushare. Utakuwa umefanya jambo la maana sana. So tuliishia sehemu ya 4, jifunze kufanya graphics designing. So kwenye kufanya graphics designing, so kuna mbinu mbalimbali watu wanapenda kuitumia. Lakini inawezekana wewe labda uifahamu hiyo mbinu unatumiaje. So kuna vitu vichache sana, alafu vitu simple sana, kuna mtu vinamsumbua namna gani anaweza kufanya. Lakini kwenye hii video leo nitakuelekeza njia gani unaweza kufanya au mbinu gani unaweza kutumia, labda posta yako ikawa nzuri, ikawa inavutia, ikawa haina mambo mengi. Lakini leo nitakuelekeza tu kwenye swala zima la maduara kama mchoro, kama design fulani hivi labda ya brush imepita. So kuna namna nyingi sana watu wanapenda kutumia. Na kabla sijaendelea, ningependa nikuonyeshe poster ambazo mimi nilitengeneza, nilifanya, niliwafanyia watu na wakazipenda. So kuna vitu vingi sana watu wanapenda kuvitumia, lakini wewe unaweza kujiuliza, je, ndo Photoshop inafanya hivyo? So ukiangalia hapa poster hii nilitumia Photoshop tu mwanzo mwisho. Nadhani naiona. Na ukiangalia pia hii nilitumia Photoshop mwanzo mwisho. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu ambavyo ukiviangalia hapa vinavutia na poster unaiona kabisa, kumbe kuna kitu fulani unaweza ukafanya. Na pia niliwaambia kwamba kipindi unafanya graphics designing, so unabidi uzingatie bidhaa yako ina rangi ngapi, na kila rangi unayoiona kwenye poster basi ina maana. Ukiangalia hapa ndugu yetu, koti lake alilovaa lina rangi ya blue blue fulani hivi, sura yake pia, tai aliyofunga, unaangalia kabisa na shati yake pia. Lakini pia ukiangalia kwenye poster hii, rangi ambazo ziko hapa na zenyewe zina maana, zimembeba huyo mtu. Kwa hiyo lazima pia unapoangalia bidhaa yako ina rangi gani, na wewe lazima ujaribu kuangalia udesign vipi. So kuna ugonjwa mmoja hivi watu wanapenda wanahangaika sana kwenye swala zima la kudesign. So designer unajikuta hawezi kufanya posters yoyote bila kuangalia posters ya mtu au kwenda kuiba idea ya mtu aifanye. Sasa hiyo ni mbaya. Kuna siku utajikuta huko sehemu ambayo siko kabisa, alafu mna mashindano, mnafanya hivi, watu wanakuangalia. Kwa hiyo utajikuta baadaye unatoa boko ndugu yangu. Kwa hiyo hizi ni graphics ambazo mimi nimezifanya, naamini umeziona jinsi michoro nilivyochora na vitu vingine ambavyo vipo. So leo nitakuelekeza namna gani unaweza kufanya hivyo. Sitakuelekeza vitu vingi sana, lakini kuna vitu vichache tu nataka nikuelekeze kwenye hii video ya leo. Sasa unafanya kitu kimoja. Tuachane na hizi posters, alafu tuje hapa kwenye Adobe yetu, Adobe Photoshop. Sasa hapa nitachora baadhi ya maduara, alafu yale maduara ndani ya duara natamani ikae bidhaa fulani au ikae picha fulani, na nitakuelekeza namna gani unaweza kuweka hiyo picha. Kwa mfano, tuje kwenye hili duara, kwa sababu nilielekeza namna. Kama uliangalia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 4 utakuwa umeelewa namna gani ya matumizi ya hiyo. Sasa mimi nitakamata shift, nitachora duara langu hapa. Yes, nitachora duara langu, nitakuja kuchange color. Nitakuja kuchange color iwe hivi, alafu then nitakuja kuruhusu hapa iwe on. Okay. Okay, ngoja. Yes, nitakuja kuruhusu hapa iwe on. Alafu hiyo sasa nitabadilisha color pia na yenyewe. Tuseme hii ndo nitaweka nyekundu, tuseme. Nitaweka nyekundu. Alafu hii ya ndani nitaweka hata black kama hivyo. Lakini hii nyekundu imekuwa kubwa sana, unaweza ukaja hapo ukapunguza kidogo, ukapunguza tu kimtindo ikawa hivyo. Nadhani umejionea pia wewe mwenyewe. Okay, umemaliza. So tunaweza tuseme duara letu likae hapo kwa pembeni. Alafu sasa tunakamata art, tuna copy lingine tunaliweka hapa. Nadhani unajua ukizungumzia graphics naweza kusema ni mfumo ambao unamaanisha kitu fulani au designing. Yaani designing ni kitu ambacho kinamaanisha kitu fulani. Unaweza kuliona labda logo ina alama fulani, alafu ukija kuitathmini vizuri unaona kabisa hii logo inamaanisha masuala ya vyakula. Yaani imelenga kwenye upande wa vyakula, labda kwenye upande wa jengo. So kwa hiyo wanatengeneza muundo fulani kama alama, au unaona labda logo ya Wasafi, logo labda King Music. Ukiangalia kama logo ile ya King Music ile, so ukiangalia tunajua hii logo inahusika na masuala ya music. So kwa hiyo lazima pia alama zake pia uzijue. Sasa tuje hapa kwenye maduara. Sasa haya maduara bwana, mimi nataka Picha ikae humu ndani. Kwa mfano, twende tukaadi picha yetu. Tunakuja kuadi picha yetu. Labda tunadili masuala ya juice. So masuala ya juice labda tuangalie hapo. Tuchukue tu hata hii hapa. Hii picha yetu hii hapa. Lakini picha yetu hii tukizoom tuzoom hivi. Tukiweka hapa hii picha nataka ikae ndani ya duara. Kwa hiyo ukiweka tu kama hivi haiwezi kukaa kwenye duara kwa sababu iko nje tu, unaweza kuhamishia hapa, lakini mimi nataka ikae ndani ya duara. Nikihamisha duara na hiyo picha iwepo ndani yake. Nitafanyaje? Kwanza nitaenda kuangalia ile duara yangu iko wapi. Duara ni hili hapa. Na picha yangu ni hii hapa. Kwa hiyo ninachofanya mimi wala sizunguki sana, nakuja kwenye hii picha, na click kulia, alafu nafika kwenye mask na click hapa. Unaona moja kwa moja imeingia kwenye hili duara. Kwa hiyo unasogeza tu, unaweka hapa hivi. Unakuwa ushamaliza. Na hapo ukifika tena labda unataka kuweka kitu kingine, unafanya hivyo hivyo. Ngoja tuangalie duara letu liko wapi. Liko hapo. Okay, unachukua picha yako na add picha. Ukishamaliza ku add picha, unakuja unaangalia bwana, labda hii hapa picha yako hii hapa. So unaweza ukaweka hivi ukazugia hapo ukaona kama ipo ndani ya duara, lakini bado maana yake ukifanya hivi inatoka nje. Kwa hiyo unachohitaji kufanya, ukishaweka hapa tayari, unaangalia duara, okay, duara ni hili hapa. Kwa hiyo una click kulia, alafu unakuja kwenye mask na click mara moja. Moja kwa moja imeingia kwenye duara, maana hata kama ukimove hivi inapotelea humu kwenye duara. Sasa unafanya kitu kimoja. Ukimaliza kuweka hivi unafanya kitu kimoja. Picha yako ni hii, duara ni hili hapa. So unazimark zote kwa mara moja, unakamata control, unashikilia control, unazimark zote mara moja, unabonyeza control G alafu control E. Maana yake unakuwa tayari ushaingiza kwenye duara. Ukishika tu picha yako maana yake umeshika pamoja na duara. Kila kitu kimekamilika hapa. Na hapo la juu tena nafika hivyo hivyo, unakamata control alafu una mark zote, unabonyeza control G, control E. Kwa hiyo unakuwa tayari ukishika duara lako, picha ziko hapa hapa, unaweza kuhamisha kuweka sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una labda masuala ya juice na nini, sasa hapa katikati sasa unaweza sasa kudesign vitu ambavyo unataka, maelekezo na vitu vingine kama nilivyosema. Ukitaka kuchora hapa kuweka background, unakuja hapa unashikilia, unakamata hapa, unaona kabisa hii ya pembe nne, unakuja kuchora kama hivi, unachora hapa, unachora. Kama umeweka rula itakwambia kabisa bwana uko katikati, maana yake center kama hivi. Ukishaweka unaachia, ukishaachia utachange hiyo background color ambayo unaipenda, labda color gani unaipenda, utakuja kuchange. Labda weke color gani, utaangalia, unaweza kuangalia color ambayo utavutiwa nayo. Tuseme hii hapa. Ukishaweka hivyo basi utaenda kuadi picha ya masuala ya matunda, unaenda kuangalia picha yako. Labda tunaweza kusema tuadi hapa, taadi, utakuza picha yako. Sawa? Utakuza picha yako, ushamaliza kukuza picha yako, utakuja hapa kwenye normal, utajaribu kuangalia namna gani ya kufanya. Utakuja hapa, labda tuseme utakuja wapi, tuangalie sehemu nzuri kama ififie fulani hivi. Tuseme labda hapa au screen, tuje tu kwenye screen. Kama utaona labda sehemu hii haujaiona, unaweza tu kuja kwenye opacity hapa ukawa unapunguza kidogo. Lakini kama sisi hivi tumeiona, basi tunaweka hivyo. Tukishamaliza tunaenda kwenye filter. Tukifika kwenye filter tunakuja kwenye blur. Tunaweka blur kwa mbali. Blur kwa mbali. Kama hivyo. Unaangalia pia background yako, labda kama color ni hiyo au labda color unataka kuchange iwe tofauti, ni wewe. Lakini pia kwa sababu juisi zetu naziona kabisa rangi zake, kwa hiyo unaweza kuibia kwenye hizi rangi zetu za juice. So ukiweka nyekundu nyekundu sana na yenyewe inaboa, kwa hiyo utaangalia, unaweza kusema labda hii hapa, hii kidogo inavutia, si unaona? Basi una click. Pia nataka niwaambie kitu kimoja, kama so zile rula umeweka labda baadaye umetoa, unaweza kubonyeza control H alafu control H tena unatoa, manake Ukibonyeza Control H maana yake unarudisha tena rula zako zikae sawa. Kwa hiyo ukishamaliza kama hivyo, basi kitu ambacho unahitaji wewe kufanya labda maelezo ambayo nataka kuandika hapa. Kwa mfano sasa mimi sitaki kuandika maelezo mengi, naweza tu kusema labda jipatie juisi ya matunda au juisi za matunda. So nitafanya kitu kimoja. Of course napendaga sana ni washauri watu. Kipindi unafanya graphics au unaandaa posters sehemu fulani au unaandaa posters yako, so ni vizuri yale maelezo uyaandike sehemu, alafu baadaye unakuja tu kucopy na kuja kupaste huku, ili pia wewe yani utumii muda mwingi sana kutengeneza ile poster yako, bali unatumia muda mchache sana kudesign ile posters yako. Sasa nikishamaliza nakuja tu hapa. Okay, nataka iwe juu, kunaanza juu, nakuja tu hapa na click mara moja. Nikiclick mara moja kama hivyo, nabonyeza tu Control V, maana yake tayari nakuwa nisha paste zile nani zangu, zile maneno yangu ambayo niliandika kule, jipatie juice ya matunda. So unaweka tu hivyo, ukishamaliza kuweka hivyo, utaangalia labda kama fonti hizo ni sawa, labda kama unataka kuchange font unakuja kuangalia fonti ambazo wewe utazipenda kwenye hii design yako. Labda niache hii hapa, labda tuangalie hii hapo. Hii hapo, nikiangalia jipatie juice, so jaribu kukuza kidogo, jaribu kukuza kidogo, niangalie kama imekaa sawa. Nipunguze tena kidogo. Ni click hapa, naona imekaa sawa, jipatie juisi ya matunda. Sasa nikishamaliza kufanya hivyo, tuseme sio juisi za matunda au ya matunda, juisi za matunda ndio naona inakaa vizuri. Kwa hiyo unaweza tu kuja hapa jipatie juisi za matunda kwa sababu ni nyingi, so na watu wengi unawakaribisha, jipatie juisi za matunda. Nikishamaliza hapa nita click hii mara mbili hapa pembeni, hizi font nita click mara mbili ili nitengeneze shadow kidogo. Nitakuja hapa shadow, nita click ili zionekane, zipate kuonekana. Kwa hiyo wewe sasa unaweza kuzilemba jinsi unavyopenda, labda shadow zako zionekane vipi, lakini mimi nataka zionekane kama hivyo. Kwa hiyo unaweza wewe ukaongeza unavyotaka wewe, lakini mimi nataka tu ionekane hivi. Nikishamaliza kuonekana kama hivyo, nasema okay. Nikishamaliza hivi inakuwa hivi. Lakini sasa wewe unaweza ukaweka udambu dambu wako ambao wewe unatamani uwepo kwenye hii posta yako. Unataka sijui kuweka labda kama juisi inamwagika, ni wewe sasa. Lakini kwa upande wangu mimi kama mimi naweza nikasema hapa nimemaliza, na kwa nishamaliza tayari, na mkabidhi mteja posta yake. Labda kama sasa wewe atakwambia bwana, nataka utoe maelekezo hapa, labda kama unataka juisi za miwa, labda juisi za mango, juisi za matunda. Kwa hiyo wewe sasa, lakini by the way mimi huu nimeweka tu kama mfano kwenye hii sehemu ya 5. Sasa mimi natamani jifunze graphics designing, so tutaishia hapa, lakini hatutaishia hapo tu. Unaweza usinielewe kwamba nitakuwa sasa nawaelekeza effect za Photoshop. Labda unataka kudesign kitu fulani, nafanya effect fulani. So labda unataka kudesign posters ya kichungaji, una design kwa njia hii, nitakuwa nawapostia pia. Kuna watu wengi waliniambia kwamba jana nimepitia comment, kuna mtu akaniambia bwana, naomba unifundishe namna gani ya kudesign cover ya filamu ambayo inavutia, labda kama cover ya kutisha, kama cover labda ya mapenzi. So nitakuelekeza namna gani unaweza kudesign, na pia nitakuelekeza unaweza kudesign logo yako wewe mwenyewe ukadesign vizuri kabisa na ikapata 100% kwa kila sehemu ambako utaenda na kumuonyesha mtu bwana, hii logo yangu, akasema kweli the best. Kwa hiyo acha leo mimi niishie hapo, nawapenda sana guys, na ndo kama mara kwanza unaitazama hii video au unakutana na hii channel, basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare. Pengine utakapomaliza kuonana na hii video kuitazama, inawezekana kwamba usione tena hii channel, lakini ni vizuri kusubscribe hapa, kugusa hicho kikengele na kugusa hiyo sehemu iliyoandikwa subscribe. Una jambo lolote unataka kuniuliza, dondosha sehemu ya comment hapa, tutakutana. Lakini pia kama unahitaji plug, unahitaji vitu vingine kutoka kwangu, basi mawasiliano nadhani unayaona hapa pembeni, unaweza kunicheck. Hiyo namba inapatikana WhatsApp, inapatikana pia kawaida. Kwa wale ambao wanataka kujiunga kwenye group letu, basi karibu sana. Chini ya comment, chini ya tag hapa kuna link, unaweza kubonyeza hiyo link moja kwa moja ukaja kwenye group letu. Jifunze na Director Wezo. Cha kuzingatia tu, ukifika soma sheria za group, alafu tulia. Kama una jambo lolote la kuuliza unaweza ukauliza pale. Nawapenda sana guys. Bye bye.